And today being a Friday, you know what? We bring creatives in the house, and in studio we have a photographer, that is Eric Pamba. He is the founder of Pamba Photography. But Pamba has an interesting story. He didn't just stop at photography. He went ahead to start training other students. And you know what? For me, I'm thinking about it as an academy, right? You enroll in that academy, you do your thing, and then you're moving on to the next. Pamba, good morning.
Good morning. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine, thank you.
Welcome to the show.
Shukran sana. Thank you so much. Yeah.
Yes, and you are joined by Salima Ibrahim.
Yes.
Salima, how are you?
I'm good.
How are you doing?
I'm good, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mm.
It means we thank God.
Yes.
Yeah.
I got it.
We,
So, asante, asante.
karibu Mombasa.
Salima, umekuwa, how long have you been in Pamba's training session?
It's my fourth week.
It's your fourth week now.
Yeah.
Okay, so you have almost a month of experience.
Yeah.
Oh, great. Salima will tell us about what she has learned and also how she's going to exercise that. Pamba is a photographer at Swahilipot Hub Foundation.
Yes.
Let's begin with how you joined the foundation.
The foundation, how I joined it, I used to volunteer.
Okay.
First, we used to use that organ, to use that space for us business creative to come to work at that place, because maybe at our home environment, it was not allowing us to focus.
Yes. Yeah.
So we saw an opportunity where there is a hub somewhere that we can come and work.
Mm-hmm.
So now your time biashara ikianza, you're not that busy.
Yeah.
You are not that busy. So when at least foundation have something they are doing and you volunteer taking that photos.
Yes.
So you take photos, you share, and they share it to partners and the social media.
Mm-hmm.
So that's how I come to join to the foundation, because that time we had a culture of volunteering and giving back to society, to the community.
Yes. Yeah. Yeah.
So when you are free, when you don't have work, you give back to the community.
Yeah.
So now the foundation come and grow. So it grow, then we got partners now supporting this us who are helping the community to continue helping the community.
Mm-hmm. And how far back was this? When did you join Swahilipot Hub Foundation?
I joined Swahilipot Hub at 2016.
Okay.
Yeah.
And when you joined, did you have any skills?
I used to have them, but not that much.
Yes. Okay.
Yeah, because for me, I struggle on just picking the camera, taking photos. So I learned through when I was doing that mistakes.
Mm-hmm.
So there are some people who used to correct me. No, your photo has too much color. No, it has so less color. So it's also the part, and that foundation is also is my foundation of also my photography skills.
Okay.
Yeah,
Oh, so you learned about photography at the hub.
exactly.
Interesting. And in the process, you mentioned volunteering, and you said there was nothing to do at home.
Yes. Yeah.
So you get to this place and you're volunteering, and most times we hear the word volunteer and it doesn't tie to money.
Yes.
There's no money.
Yeah, it's something that you are giving to people.
Tell me about that experience for you.
Experience is, for me, volunteering is about if I have something that I can give to people, you give it.
Yes. Okay.
Yeah. So for me, yeah, I'm not asking something for you. But me, I used to have an ask.
Mm-hmm.
My ask is if I give you something for free, and if you see someone else need that something and you have it, please give it for free.
Mm-hmm.
Yeah. If, for example, nowadays I also tell my student, if I train in photography for free, please, if you see another photographer who is desired to become a photographer and he doesn't have that skills, please give that skills to that young person.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
What opportunity would you say the foundation offered that allowed you to grow your skills? And what resources were available for you?
Let me talk that time and now.
Mm. Yes. And by the way, unaweza changanya Kiswahili, ni sawa?
Yeah. That time ilikuwa collaboration na young people.
Yes. Naam.
Yeah, learning about each other. Because wewe unaweza kuja, tuko tunafocus sana na skills.
No.
Because sasa kama photographer, sisi, most of us wasanii, mimi nimekuja kurealize, this is my own opinion, nimekuja kurealize tunafocus sana na skills zetu.
No.
Nitachukua picha je vizuri, nitafanyaje picha yangu kae vizuri, nitafanyaje picha yangu ya attract watu. Lakini tunasahau kitu kimoja, ni biashara.
Mm. Mm-hmm.
So kuna mtu anakuambia hapana, hii ni biashara, ni biashara. Pia kuwa na knowledge ya biashara, kurun biashara. Na biashara ni wide. Biashara tukianza kuongea kuna marketing, kuna branding, kuna pesa, kuprice yourself, kusave, kununua equipments.
Yeah. Mm-hmm.
So ni wide. Sasa hizi zote pia ni topic ndani yake, ndani ya topic, ndani ya topic. Ukianza kuongea kuhusu marketing and branding, it's a huge, it's something that you cannot learn today only.
Mm-hmm.
It's a huge, bado kuna vitu vingi lazima uje uexpand, venye unaongea na watu, tone yako, language yako, Unapata haya, ukifika kwa finance, venye una save kununua equipment na venye unaongelesha client kuhusu una price aje hii product yako ama hii services zako. So at the hub tuko na watu wako na tofauti knowledge tofauti tofauti. So unapata yeye ananipatia hiyo knowledge for free na pia mimi nampatia knowledge yangu for free.
Mm.
So ilikuwa ni hiyo collaboration.
Naam.
Na hiyo culture mpaka sasa bado iko. Hata tunaambiaga vijana, njooni, usikuja unatarajia pesa, utakuja umpate Pamba. Useme mimi na struggle na biashara yangu pale nauza manguo.
Mm. Mm-hmm.
Ambia bana, mimi bana kwa field ya marketing ya social media, naweza kupigia picha vizuri, nikafanya hao watu wako wenye una attract waione, wapendeze.
Mm.
At the end of the day watu wanunue, unapata biashara na pia biashara yako inainuka. So sio kuhusu kuja pale kupata tu pesa ama kupata vitu. Unaweza pata ile, hata naweza kuja nikapata Miriam. Miriam anajua kitu yenye mimi sijui, na mimi najua kitu yenye Miriam ajui, na mimi naweza nasaidiana yani.
Mm. Mm. Yeah.
So kwangu mimi naona ni muhimu ile ku come collaborate, ku network kwanza. Hata unaweza pata mteja wako pale wa kwanza.
Mm-hmm. Yeah. Okay. And also when you say 2016 all the way to 2025 right now, that's 9 years.
Yeah.
How would you describe your growth?
My growth, can describe kuna growth, lakini imekuwa na pace kidogo.
Mm. Mm-hmm.
Because sasa ndo maana nikakuwa inspired kuanzisha hii kutrain watu. Kwa sababu mimi venye sema nimeanza tu kuchukua kamera kupiga, hakuna mtu ananiguide.
Mm-hmm.
So nashangaa picha hiyo time kwa nasema picha inaungua, picha iko na giza, tukienda kwa editing tena unapata color iko nyingi, mara hujaweka color vizuri, huja balance color.
Mm.
So unapata growth yangu kwa timeline ilikuwa kubwa sana.
No.
So kwa sababu nimeanza 2015, nakuja 2016, 2017 hapo sasa ndo nimeanza kujua. Unaona hizo ni miaka 2 tayari.
Mm.
Sasa 2016 tena naona unaanza kulearn sasa biashara.
No.
Sasa tangu uje ukuwa umeshika vizuri, unaweza ongelea kazi yako, uko na confidence nini, unapata kama miaka 3. Lakini sasa hiyo ndio iliniinspire sasa, mbona mimi nisipoteze miaka 3 kwa sababu sikuwa na mtu wa kuniguide.
Mm.
Mbona hii kitu yenye mimi niko nayo hizi miaka 3, mbona nisifundishe mtu miezi 3 ajue hii kitu.
No.
Ajue hii kitu, ajue kupiga picha, akishamaliza kujua picha, ajue kujiuza, ajue kujiuza, ajue kuongea biashara, pia apate kimapato.
Mm-hmm. I like that. How did you learn? You've already said that now you spent 3 years, 3 years to be able to grow into your craft or to learn your craft, right?
Yeah. Exactly. Exactly.
And then later you decided, how about I share this knowledge with another person?
Yes.
That's not, and it's not just that you've said photography is it's a business, right?
Yeah, exactly.
Now you're starting to develop a business mindset.
Yeah.
What triggered that?
To develop a business, because I also I have two things, yeah. I have the heart of community because where I come from pia kuna mtu alicheza, aliweka mkono yake.
Mm. No.
So siwezi sahau penye nimetoka. Na pia na bado kwa hii art yangu lazima nitengeneze pesa kwa sababu pia mimi nahitaji mahitaji zangu.
Mm.
So nikasema hii talent yangu, hii skills yangu lazima nitumie kuingiza pesa, kufanya vitu zangu za hapa na pale. Alafu pia nitenge muda kidogo wa pia kupeana back kwa community, kwa sababu pia kuna community, kwa sababu wananidai because kuna mtu alisaidia mahali.
No. No.
Kuna mtu aliniambia hapana Pamba, hii ni biashara. Ukienda ongea na mtu biashara, na kuongea kwa biashara ni hivi na hivi na hivi. Ikanichanua. Na mpaka sasa inanisaidia.
Mm.
Sasa hii nafanya mpaka na raise familia yangu, nalipia nyumba, niko na mtoto pale, niko na bibi.
Mm. Mm.
Naona huyu mtu tu kuniambia tu hiyo pia imenisaidia. Ambia hii uko na talent, lakini ni biashara pia.
Mm-hmm.
Jua kuongea kibiashara, jua kujiuza. So pia mimi sasa inabidi pia niregeshe kwa wale wa chini pia. Naambie pia, by the way hivi na hivi na hivi.
Mm-hmm.
Na mimi kitu cha kwanza tena kabla nianze biashara yangu ama kabla nianze, nilikaa na hiyo dream kwa miaka 2.
No.
Nashindwa nitaenda wapi.
Mm.
2 years natafuta.
When you're thinking about coming up with your training, with your,
Before nianze hii biashara, before nianze kuingia kwa photography industry.
or before the Pamba photography, yes.
Exactly. Nilikaa 2 years.
Aha.
Natafuta watu, watu wako busy, natafuta watu, watu wako busy, so wapati. Nasoma soma, lakini unajua kusoma upati hiyo experience.
Mm.
Kitu kaniambia tu wewe anza, utajua ukiendelea.
Kiendelea.
So ndo nikaanza 2015 sasa.
No.
Kwanza unapiga watu, unakuja hapa, Mira mnaweza kupiga picha, picha imeungua. Tunaitaga hiyo time kwa unaita kuungua. Kisa kuna lugha ya photography.
Yes. Yeah. I like that. Salima. Salma.
I didn't say Salima.
Ni Salma na kusikia venye una masaka jina la mamangu. Just now listening.
Ah.
Salma, good morning.
Morning.
Salma, you've said you've been attending the classes. This is now your fourth week.
Yeah.
Why photography?
Because personally, me, before even I heard about this opportunity at Swahili Hub, I've always wanted to become a photographer.
Mm-hmm.
Because we have a family photographer. Her name is Monica, and she inspired me a lot. And I knew that I always wanted to become a photographer.
Mm-hmm.
And so when this chance came, I said, why not? And here I am.
Okay. So what have you learned for the period that you've been there?
I've learned how to hold a camera.
Okay.
I've learned how to take pictures.
Mm. All right. You know, your teacher is seated right next to you. You've learned how to hold a camera. You've learned how to take pictures. What else?
There's a difference between a phone and a camera.
Yes.
Yeah.
And you're still learning, right?
Yeah, I'm still learning.
Okay. And what do you appreciate about the, I'm calling it an academy because I see it as an academy, right?
Yeah.
What do you appreciate about the training that Pamba is doing with the team?
It's good because some other people, they wouldn't come up because when some, as Pamba said, because when like, you know something, when you get to know about something, you're supposed to help others.
Yeah.
And some people, they don't.
Mm.
They like to, like, he's doing it for free, which is nice because, some people cannot afford it.
Mm-hmm.
So for this opportunity, it's nice.
Yeah. Pamba, how long are the trainings for? Is it a 3-month period or a month?
I've been doing, because this thing has started so very long time ago.
Yes.
At the photographers who are taking around photo here, they used to be my student, but now they are doing it for professionalism.
Yes. Mm. Yeah.
So they just came, Pamba, I want to learn how to take a photo. You just come.
Mm.
I teach them. So basic on someone approaching me.
Mm-hmm.
But now what I'm doing, I started something like, okay, you cannot approach. Now some people, young people lack confidence. They want something, but they cannot share it out.
Mm-hmm. Yes.
Yeah. So I just came up and said, let me start training them.
Naam.
And they look in, hey, I want to learn also. I want to learn. So someone will come and say, I want to learn. Come in, come in.
Mm-hmm.
Because I used to do it. Ko nafanya tu. Akina Brian, akina Chrome, walikuwa wanakuja nawafundisha tu.
Mm. Naam. Mm. Au wenye nataja ni photographers wetu tuko nao
Kabisa.
Hizo picha kalikali kumbe msingi.
huku kwenye studio. Picha kali kali mnaona pale social media ni hao kina Brian, kina Chrome hao.
Na huyo ndo mwalimu.
Na huu ndio mwalimu.
Bilal.
Yes.
Okay.
Wote. Sasa hao walikuwa wanakuja, tunawafundisha, wakimaliza. Hata kuna wengine pia wanafanya lakini wako hapa. Kuna wengine wanafanya huko nje, ni freelancers.
Naam.
Oh.
Kuna story moja ilikuja ikaniinspire. Kuna kijana alikuwa anafanya waiter.
Yes.
Mhm.
Akachanga, kufanya tu waitress, akachanga, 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 akaja akanunua kamera.
Mhm.
Dream yake kwa kamera. Sasa kupata ile kamera ile hajui kuitumia. Lakini dream yake. Huyo kijana alipokuja aliniinspire a lot. Nikamwambia huyo naye, nilisema huyu naye naenda naye mpaka agrow.
Mhm.
So nikamshika vizuri mkono nini. Sasa ukiangalia inaitwa Jimbo Shots.
Mhm.
Ukiangalia vitu zake Instagram, mpaka alihama Mombasa hiyo afanya kazi Malindi, lakini freelancer.
Mm. Naam.
Akasema oh, sasa siku hizi hata mpaka ananipigia, naona kazi yake ni mzuri. Kuna vijana wana story interesting. Kuna vijana wanajituma.
Naam.
Sasa nikasema hiyo acha nichukulie.
Na hii training ni kwa muda gani?
Kwa saa hii naifanya kwa wiki moja, lakini sasa nataka ku expand kidogo because sasa hii ilikuwa ni watu, mtu akwambia nataka tu kulearn tu photography.
Naam. Mhm.
Lakini sasa hii nataka ku expand kama wiki 3 kwa sababu nataka niite watu waje waongeleshe kuhusu kujiuza kama kibiashara, kwa sababu entrepreneurship, kujipackage wewe mwenyewe, kujienda kujitetea au venye unaweza jiongelesha.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna vitu pia nimeongeza ongeza. Je, pia si bado hata kama mimi ni mwalimu bado pia mimi na learn.
Mm.
Pia kuna vitu zingine Miriam na learn kutoka kwako. Kuna vitu zingine bado mimi na learn kutoka kwako.
Naam.
So nikilearn pia najaribu alafu kuna watu wananisaidia pia.
Okay.
Wananiambia okay, ongeza hii, ongeza hii. Unaweza kuja pale ukasema nzuri sana. Napenda usiache lakini ongeza hii.
Mhm. Yes.
Yeah.
Okay.
Pamba.
Yes sir.
Unajua kwa kila mtu anapowaza, anapolenga kufanya kitu kuna malengo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnaziita objectives sijui na goals.
Yeah. Goals.
Wakati ilipokuja wazo kwamba mimi nataka kuwa mpiga picha hodari, malengo yako pale mwanzo, ukiachana na hiki ambapo kwamba unarudisha back to the society na vitu kama hivyo, mwanzo kabisa malengo yako yalikuwa ni nini?
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Kando na kwamba ni kujua niwe mpiga picha bora, ulikuwa umepanga itakuwaje kabla tufike huko kwanza kwenye kufundisha na vitu kama hivyo na darasa kukua na
Mm. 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 Hiyo time nikianzaanza bado niko najitambua kimaisha, nilikuwa sijui, lakini nilikuwa najua nataka kuwa mpiga picha na pia ikuwe kitu yenye inaniingizia kimapato, kwa sababu hapo nilikuwa nishamaliza mambo ya masomo.
Okay. Masomo, yes.
Sasa naangalia angalia nini yenye itanipatia kimapato, lakini mwenyewe najua kupiga picha. So nilivyoanza kuingia picha, lakini sasa sikuichukulia kama biashara, niliona tu ni kitu naipenda.
Okay. Passion.
Naifanya, passion. Ni kitu naipenda, passion yangu. Naipiga tu, naenda tu mahali napiga, napiga. Lakini hapo tayari niko tayari tushaanzisha mtaani. Najua mimi nilikuwa napenda vitu za community, tushaanzisha mtaani ma youth group.
Okay.
Hizo youth group naenda nafundishwa, lakini sana sana kwa hizo time sana sana tuko tunaongelea kuhusu sexual reproductive health rights, kuelimisha vijana kujikinga nini vitu kama hizo. Sana sana kwa nimeingia huko, lakini sasa hiyo kukatamani kuingia
Sasa huko ulitokaje huko kwenye makundi hayo ya kwamba tunaelimishana kuhusiana na mambo ya sex na health na vitu kama hivyo, lakini eventually wewe ikatan ukaja the other side?
kwa sababu nilikuwa natamani kuwa mpiga picha.
Okay.
Sasa nikapata hiyo nafasi nikasema tu acha nianze.
So kuna yule kijana mtaani bado, kwa sababu wewe umetoka mtaani, na kuna yule ambaye kwamba yuko huko mtaani anakusikiliza hivi sasa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwamba anaweza akakifanya cha tofauti, si kufikia mahali huko, lakini ajinasue kutoka kule mtaani, at least aje awe kama Pamba ama zaidi ya Pamba?
Mm-hmm. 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 Mm. Mimi nitaongea hii kitu in general, eh?
Mm.
Kama kijana nitaongea in general, not only in photography.
Okay.
Kitu ya muhimu sahi kwa hii maisha ni skills. Ukisikia mahali kuna plumbing, nenda ukatafute hiyo skills.
Ah.
Ukisikia mahali kuna electrical nini nini, nenda katafute hiyo skills. Because baadaye hiyo skills inaweza kuja kuwa hata kama unafanya kitu lakini kitu watamani, nenda kajua tu hiyo skills. Baadaye hiyo kitu inaweza kuja kakuwa kitu ya mapato. Mimi nilikuwa kwa jamii, nilianza vitu za jamii. Tulifungua shirika 2011. 2011 na mpaka sasa bado hiyo shirika liko. Mimi ni mwanzilishi wa hiyo shirika.
Okay.
Mpaka sasa liko. Na hilo shirika linafanya vizuri, lakini nikaamua nikasema, mimi vile napenda hii photography, acha niingie. Nilivyoingia nikasema acha nifanye sasa kama biashara, kwa ikinipatia mapato, nifanye ikinipatia daily basis za kimaisha.
Okay. Mwanafunzi, mamangu Salma, you know my mother's name, right? Really?
Now I know your mom's name.
Oh, you didn't know?
Kwa hii huu muda wote tumejuana.
Salma.
Karibu nioe.
Na ujiji na mamake.
Na sijui jina mamake.
Ewe.
Miriam ulizwi kitu. We. Umeniweza. Anyway, Salma.
Nenda kwa mamako Salma.
So wewe ni mwanafunzi, umesema hapo kwamba kwenu nyumbani kuna mpiga picha na yeye ndo alikushawishi ama rather alikuinspire.
Mm-hmm.
So wewe kuja kuanza hizi classes kwa sababu unapenda, lakini malengo yako ni kufikia wapi? Unataka kuwa mpiga picha wa family uchukue nafasi yake, ama unataka nini baada? Nafikiri sasa ni tuseme ni mwezi, lakini nafikiri inaisha, inafungwa, itakuja mwaka kesho. Malengo yako na mtazamo wako kuhusiana na hili, pengine mmefundishwa mpaka namna, maanake yeye amesema mpaka ujasiriamali, namna ya kutengenezea, inatengeneza ni kazi, inatengeneza pesa. Wewe unalenga kufanya nini kwa yule kijana wa kike anayekusikiliza? Maanake nadra naye kupata mtoto wa kike anajishughuli.
Wako.
Najua wako, nimesema ni nadra. Alafu wa yeye.
Sawa.
Yes.
I become on planning an influencer and a photographer.
Yeah. Oh, Influencer.
And a photographer.
Mm-hmm.
Jameni, haya nisaidie hii mambo ya influencer nasikia huku nje.
Influencer.
Are you talking about being like a social media influencer?
Yeah.
Yeah.
Okay. And what would your content be?
Anything, honestly, like I can make a video about like a day in my life.
Okay.
Like right now, I'm making short reels of our class that's going on in Swahilipot.
Yes.
Yeah.
Okay. And so you intend to also marry that with photography?
Yeah.
Okay.
Okay. Mambo ya kuinfluence mimi mpaka mkanyage glass.
You know, if you're an influencer,
Okay.
Mm-hmm.
you know you are taking video or you are taking photo. Now, a photography is wide.
Mm-hmm.
Do you know it's matter when I'm taking your photo? It's really, really matter what is behind you.
Mm-hmm. Why are you looking at me?
It's matter a lot what is in front of you.
You have a ghost behind you.
And the basics of photography, what I start is
Move closer to your mic. Great.
the basics of photography is understanding that if before I take your photo, where are you?
Okay.
What is the room temperature of the lighting? So even if you are an influencer, you need to understand those things. Yeah.
Mm. What do you think, Pamba, are some of the biggest mistakes that beginners make when starting out, especially those who are thinking about getting into photography? And how is it that, two-part, how is it that most times I hear photographers say that they're very good using a camera, but when you give them a phone to take a picture, they don't take good pictures. Is that a thing?
Yeah.
Okay.
Yeah. What first question was?
First question, like, what is the biggest mistake beginners make when starting out?
Oh, beginner is one is open-minded, as in be ready also to learn.
Okay. No.
That's one.
Mm-hmm.
And second is also how you are taught and how you network with people.
Mm-hmm.
It matters a lot because it doesn't matter if you know one or two things in a photography, but don't have that ego.
Yeah.
Yeah. Or you have gotten a lot of gig or you know someone. No, just be humble. So most of beginners, because it's very difficult now to come and start taking a very good photo.
Mm-hmm.
And it's a journey. And sometimes if you achieve something, there's something like come an ego that you know everything because you have certain something that you have no.
Mm.
Umejua kitu fulani.
No.
So just humble yourself. Fungua tu akili yako, yani ya kulearn pia, kusikiza watu wengine. Miriam anasema nini? Miriam anajua nini? Unaelewa?
Mm-hmm.
Lakini sasa tunakuja na kwa Miriam hapa naanza kupinga, wewe hujui kitu Miriam, acha nikuonyeshe sasa.
Mm-hmm.
Hapana. Miriam kuna kitu anajua.
Yeah.
Sasa pia mimi nimekuja sasa nakuja kufunza Miriam.
Yeah.
Nakuja kujifunza kwa hata pia wanafunzi. Pia kuna kitu basi naweza share tu kidogo.
Mm. Mm-hmm.
Kuna kitu mimi mpiga picha miaka 10. Huu mwaka tu niko nafundisha student kuedit, ashamaliza kuedit, ashajua, ashamaliza kama miezi 6 hivi. Ni mkali. Ni mkali. So kuna siku ana edit, aje ile kuedit, akafinya mahali.
Yeah.
Unajua kuedit aga kuna kwa picha kidogo hivi, alafu zile vitu za kuedit ziko hapa kando, kama ni lighting iko juu unapunguza, kama ni color ziko hapo kando.
Mm. Yes.
Sasa ukitaka kuoja ile picha kweli iko vizuri, ile close up ya mtu, akafinya mahali ile picha ikajaza ile screen.
Mm-hmm.
Nikashtuka. Naona huyu ni mwanafunzi wangu, nikashtuka.
Mm-hmm.
Afanya nini? Akairegesha tena. Unajua sasa anafanya haraka sioni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikamuuliza, hebu umefanya nini hapa?
Mm-hmm.
Akaonyesha ukitaka ionekane full unafinya hapa.
So your student knew something.
Sasa wako wawili hapo sana wananifunza.
Wanakufunza. Yeah.
So hata kama ni student usimdharau, kuna kitu atakuja kujua na tena atakufunza.
Yeah. True. I like that. Yeah. So you're constantly learning, even if it is from your students.
Yeah. True.
Yeah. When you look at your students, what qualities do you look for, especially for somebody who might want to come and be part of the training sessions that you're running at the foundation?
Passion.
Mm-hmm.
Passion. If you have a passion. Kuna ingine unajua, tuongee ukweli, sasa hii kimapato ni ngumu.
Mm-hmm.
Na penye tuko ni town. Na mwanzo hii wiki kama uko unatumia matatu utajua kuko na NTSA wanasumbua.
Mm-hmm.
Unashangaa huyu kijana atafika. By saa 3 ako pale, amefika. So huyu ni kijana ako na passion anataka.
Mm-hmm.
Na ukiona mwanzo, ukiona vijana kama hao wanakutia moyo. Mimi kwa sipendi kurauka.
Mm-hmm.
Lakini siku hizi utakuja pale wanipata hapo.
Yeah, because they're there by 9.
Kwa sababu mtu ameona hii kwamba hii ni maisha yangu. Mbona usichukulie wewe mwenyewe pia serious? Sasa unapata siku hizi watoto wanashangaa, Siku hizi Pamba unakuja because pia ni ule mwanafunzi amekutia moyo, kwa sababu ile moyo wake pia imekufanya pia akakutia wewe moyo.
Yeah. When you mention passion, I can be passionate about something, but then I'm thinking about how do I turn this into an income?
Yeah. Exactly.
Yeah.
Yeah.
Do you walk them through how to turn this into an income?
Yes.
And how did you ensure? I know you work at the foundation, at Swahilipot Hub Foundation, but now you have Pamba Photography.
Yes. Yes, yes. Yes.
From your kind of work and your gigs, sorry, from your work, do you get gigs outside?
Yeah. Yes.
And how did you build that to be able to get some clientele outside?
Thank you so much kwa kukuuliza hiyo swali.
Mm.
Na hata hapa pia kuna shahidi. Unaona hao wanafunzi nilikuwa nakwambia na wafunzi wakina Brian, wakina Bilal nini, au nilikuwa nao gig zangu.
No. Mm-hmm.
Wakaja kwa independent. Umeelewa sasa kitu kizuri?
Mm.
Umeelewa? Sasa ikuagi ngumu nikipata new student na Brian na gig namwambia nenda na huyu student.
Mm-hmm.
So unapata niko na watu wenye niliwafundisha wenye tayari wako kwa field, wana wateja wao.
Yes.
Sasa hao huyu student akikuja, hata kama mimi sina gig siku hizi kwa sababu nimeiweka sana kwa kufundisha, nasema Brian ama Bilal ama mtu fulani, nenda na huyu student pia alearn katika field.
Mm.
Sasa ile kitambo yenye nilikuwa nafanya ile kidogo kidogo tu one on one ndio sasa inakuja kunisaidia sana.
Mm-hmm.
Na mimi utamani sana hata nikifunza mwanafunzi aenda afungue kitu ama afanye kitu kuendeleza photography, pia itakuwa rahisi yangu pia mtu akitoka kule nikifundisha naweza mwambia, Salma sasa wewe ushajua, nenda na huyu. Mfundishe venye kuongea na mteja, mfundishe aone sasa field venye iko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. And when you look at photography, does photography pay the bills?
Yes, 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 yes.
Mm-hmm.
Yes. Because this is the world that hii ndo world yenye haitakuwa replaced na AI.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa sababu nataka kumwona Barisa hapa akismile.
Aha.
Amefurahi.
Wasema AI.
AI haiwezi fanya kazi.
Sinaona picha huko online za AI mimi hapa.
Unajua kuna kitu, acha nikufunze.
Yeah.
Binadamu ni intelligent sana.
Hatujakataa.
Binadamu wote ni intelligent sana. Na utajuaje binadamu intelligence? Unajua nikicheka utajua kwamba hii ni genuine. Unajua utajua kama hii ni. Unajua nikiona shida, nimekuja hapa na shida zangu nafikiria vitu na naongea, mtajua. Ona kwa picha, ukicheka, mtu akiangalia picha yako hivi na macho yaona
That's why they always say you need to smile with your eyes or laugh with your eyes.
Yeah, exactly.
Salim, laugh with your eyes.
Na hiyo by the way inakujaga natural kwa binadamu, unajua? Haikuwaga hata kwa
I'm laughing with my eyes right now.
I can't. What is that?
So kwa picha ga inaonekana. Unaona tu huyu, huyu kuna watu wanaonaga, kwa mfano, unaonaga picha za billboard.
That's true. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu ana market pale mafuta ama sabuni. Anakusmile mwenyewe ukipita hivyo mwenyewe una smile.
Yep.
Yeah.
Okay.
With your eyes.
Yeah.
I don't do that one.
Pamba, 9 years in, what challenges have you experienced?
Challenges that has experienced ni kama naweza sema tu watu hawaelewi hii art yetu.
Okay.
Wajua hii vitu zimeanza kuchange haraka sana.
Mm.
Na unaweza pata watu wengi wenye sasa wanaweza tupatia fedha ama kutulipa pesa nyingi ni watu wenye tayari washajiestablish kwa biashara.
Mm-hmm.
So ukimweleza mtu nakuja kupiga picha kiwango ya pesa fulani, anashtuka. Lakini mimi najua hiyo picha inaweza kusaidia wapi. Kwa mfano uuza nguo ni mwenye duka wa uza nguo. Unajua mimi kuja kupiga picha na kuja picha yenye Salma akiona hiyo nguo anakuja kununua.
Mm.
Yenye Salma akija kuona hiyo nguo anakuja kununua. So mimi najua hii picha itakuletea pesa. Lakini sasa wewe unaona hii picha, hii si ni picha tu. Sasa tumemove hivyo kwa sababu kila kitu sasa hivi ukitaka, sasa ukitaka kama uza kitu ama sasa hivi umefanya radio, wataka mtu wa Nairobi akujue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ama wataka mtu wa Western kule, bado frequency zetu haziko kule Western. Siku hizi kila mtu mwenye ako huko ako kwa mtandao. Si ni mtandao? Sasa hizo vitu ndo zinafanya pia ukieka, hii nini, Miriam anafanya nini, hebu acha nione. Miriam anafanya Swahilipot Radio, hii Swahilipot Radio, kumbe pia naweza sikiza hapa online. Juu kila kitu mmeweka pale kwa mtandao.
Mm. Yeah. Yeah.
Na ni picha tu kwanza ili muattract. So hizo vitu ndo muhimu sana watu wanafaa waelewe. Challenge ni watu wengi wanafaa waelewe kwamba karne ya sasa yenye tuna move, hizi vitu zina dhamana sana.
Mm-hmm.
So sizidharau, yani zichukulie. Na ukiangalia watu wote wamezichukulia makini sana, wamegrow haraka sana.
Okay. There's a comment here. Good morning, Daisy. Daisy says, I always loved taking photos on my phone, but I never knew I'd become a photographer until I met Pamba at Swahilipot Hub Foundation. He was so patient, and along with the team that is Taribo, Brian, Crom, and Kevin, they helped shape my journey. Now I take photos in church, and I've done a few gigs as well. Truly grateful for the impact Pamba made in my life. I'm now working towards becoming a photojournalist, creating stories through mentorship.
Wow, that is nice.
How does that make you feel?
Good. Very nice. Na sasa vitu kama hizo unaga zinatia mtu moyo kuendelea kenye unafanya.
Yes. And that's one of your students who has actually turned it into income.
Exactly. So ni furaha sana kusikia mtu anafanya hivyo, na wengi, sio mmoja peke yake, wako wengi. Hata saa zingine pia wengine anakutext anambia, hey, nimepata hivi, unafuraha yani nakupatia kenye nafanya ni kitu muhimu.
Mm. Yeah.
Although hata pia kuna vitu zingine pia kwa maisha kuna changamoto zako wewe mwenyewe kibinafsi kimaisha, lakini sasa vitu kama hizo ukisikia pia zinakutia moyo ya kuendelea kenye unafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. And how do you, let's talk about networking.
Yeah.
How important is that to photographers? And also in time when it comes to growing your clientele.
Yeah.
Yeah.
So hapo sana unaweza ongelea kuhusu sasa foundation, Swahilipot Hub Foundation.
Mm-hmm. No.
Sasa hiyo networking ndio ili change, ilikuwa kwa game changer mindset, because mimi nimezaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa, masomo ndo nimesoma soma nje, lakini sasa kuhusu sasa hii ku network sasa unapata haya, siko Mombasa, niko kwa town nyingine wiki mbili, because mtu alikuja tu pale na shughuli zako ka network na yeye.
Mm-hmm. Mm.
Networking sana sana sasa hii watu wanafaa wajue ku network ndo muhimu. Usijifungie penye huko. Kitu kama unajua, acha watu wajue, acha majirani zako wajue.
Mm-hmm.
Haya, toka nje penye unafanya kazi. By the way, mimi nauzaga manguo. Hivyo ndo una network na watu. Unaoleza watu hivi na hivi. Pia anakueleza kitu chake, unajua kitu kimoja.
Yeah.
So hiyo networking hiyo ndo inafanyaga mtu ana grow. So sana sana pia mtu usijifungie penye huko. Toka huko nje, kuja ulearn vitu huko nje, pia wewe nenda unetwork na hata pale kanisani. Unajua kuna watu huko kanisani wanaenda kanisani. Unajua networking kitu kingine tofauti sana. Ni kitu kingine cha muhimu sana.
Mm-hmm. Yeah.
Wewe umeenda kanisani Miriam. Umeenda umefanya vitu, umeenda umeomba nini? Ukitoka peke yako.
Yeah.
Tumekuita, njoo birthday ya mtoto wangu, umekuja nini nini. Umetoka peke yako. Hata ukae na mwenzako hapo, mambo poa, unafanyaga nini?
Mm.
Mimi nafanya kitu fulani nini nini. Hiyo ndo networking. Namjua mwenzangu anafanya nini, anajua anafanya nini.
Mm-hmm.
So nikitaka kitu namuuliza. Hata kuna vitu zingine nje si unafanya za kibiashara.
Mimi?
Wewe sio mwana biashara.
You know, you're talking to Salim.
Hata huwezi advise mtu.
In fact, I think you just look at him in the eyes and tell him, hizo vitu zote unasema.
Salim.
Unaona, he's shrugging his shoulder like this.
Hapana. Hapana.
Yeye ndio ataenda na atoke.
Hata Salim si
Mtu kibinafsi.
Salim hiyo ni mbaya sana. Salim bana, hapana.
Ataenda na atoke.
Wewe sasa wewe.
You should know me. Mimi,
Hapana.
Hata majirani wake hajui.
I can.
Hapana Salim bana.
Mm.
I am telling you, my friend, I don't know if you jirani.
But sasa kuna siku naongea na Salim, sema ananifundisha venye, unajua ukiongea na watu ni hivi, ukiongea kwa hivi, unaona
Mm.
Ni mzuri wa kuongea.
kuna vitu
Mimi ni mzuri wa kuongea.
Si mzuri wa kunetwork.
Ai, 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 ai.
You know, you've talked about the church and it's reminded me how, and I didn't, now that I'm thinking about it, that at the end of our service, most of the time we say, we're told, we welcome the visitors and we tell
Networker huyo hapa.
Yeah.
them, join us for a free cup of tea. There's like a free cup of tea after our service.
Yeah.
Yeah.
So we go there, tunapewa chai na nini. So we go there and that's the moment where you actually see people speak and talk. Kumbe inafaa kuwa kujua, you know, it's a space for networking.
Exactly.
It's like togetherness.
Yeah.
I like that.
Lakini mimi ni kwa opinion tu yangu, labda mtanirekebisha.
Tuta network.
Unaona venye hao watu wenye wametengeneza maisha yao vizuri, tuseme kama watu wa golf club.
Mm. Mm-hmm.
Unajua kuna kuga na membership nyingine pale, na hata mtu akuje kucheza golf, hata ajui, hata na learn.
Mm. It's for networking purposes.
It's for networking.
Mm.
Utapata mtu pale, uko na biashara fulani, mka collaborate na biashara yako ikiendelea na biashara yake. Yaani nyote win-win.
Win-win situation.
Yeah.
Huko sasa.
Huko.
Huko tu watu waendaenda.
Mwendaenda. Hata ukienda mosque tu unaenda, unamaliza, unaenda zako.
Na mimi nimeenda kuswali, nifanye ibada zangu, nitoke niende zangu.
Hai. Hai.
Mm.
Miriam.
Huyu.
He's learning. What would you do if you were starting again today?
Yeah.
Forget 9 years ago.
Yes.
If you were starting again today, what would you do differently?
Ninge create a bigger team.
Okay.
Nianze nayo. I wish hata ningekuwa na watu kama 5. Ningekuwa na hiyo mobilization ya watu 5, tuanze kitu. Sasa ingekuwa kitu chengine. Apart from days hata maybe watu 200 ndio wangekuwa wanaongea hivyo. Because peke yako huwezi. Na nashukuru sana venye sasa unaona sana nimekuja Swahilipot, nikatrain wakina Brian. So wakina Brian ndo wananisaidia, wakina Kevin, wakina Chrome ndio so wanakuja wananisaidia kwa sababu peke yangu siwezi. Hata mimi venye sasa nimekaa hapa hivi, siko peke yangu, ni ile foundation imenisaidia. Pamba, ongeza hii, ongeza hii, chukua hii nafasi. Umeelewa? Sasa I wish pia ingekuwa ningeanza hizo, niko nayo kama watu watano wenye wako na hiyo experience yangu ya kama miaka 10.
No. Thank you so much, Pamba. What's your parting shot as we wrap up today?
My parting shot ni kwa vijana. Na hii sitaongelea kuhusu photography peke yake, nitaongelea kuhusu vijana wote wenye wanasikiza huku mitaani. Ni muhimu sana kuwa na skill, usidharau skill. Hata ukisikia pale eti MCA wako anakupeleka sijui nenda kasome plumber, hizo vitu usiangalie venye. Unajua watu wanaangaliaga skill na tofauti. Kama for example, unajua unaona photography in a different way. Event, PW nataka event pale. Photographer akija pale anapata mapato yako mazuri. Lakini mwingine ukimwambia photography mtaani anachukulia wale wa kuja kupiga picha na baiskeli. Unaelewa sasa? So kuna venye watu wengine hata vijana aga najaribu kueleza, usiangalie kwa ile venye unaona pale.
Yeah.
Unaona eti plumber pale, unaona ni ule wa mtaani pale, unamwona na kabaiskeli pia amekaa kama yani hamjachana mbali na maisha yako, anaona kuinspire.
No.
Unajua kuna plumber hapa ashaipewa kwa hii building hii yenye tunaishi hii, na ilimchange maisha yake yote. Na ni plumber. Yeye kazi yake tu ni plumbing. Kuna mpiga rangi walipewa tu tenda kwa hii building na ikambadilisha maisha yake.
Yes.
Sijui kama wanielewa.
I get you.
So hata kama ukiwa pale mtaani, hata kama ni plumber unamjua yuko pale mtaani, learn your skill, itakuja kukusaidia.
Yeah. I like that. Thank you so much, Pamba, for making time. Thank you, Salma, for also making time today.
Asante sana.
Wishing you all the best with your influencing and photography plan. And hopefully, in a year's time, we'll get you back here so that you may tell us how that journey has been for you. We have been speaking to Pamba and Salma.
Kabisa kabisa.
Of course, Pamba runs Pamba Photography. He also runs a training, I'm going to call it a training academy at Swahilipot Hub Foundation, where he has different cohorts, different students. And if you're wondering how you can join in, by the way, it's absolutely free. It's absolutely free. Walk into Swahilipot Hub Foundation, volunteer, right? And it's not just about that. There are opportunities there. There are people you can learn from. You can network with people. It's better than staying home and doing nothing.
Yeah.
And then it's also better than sitting there and wondering, what do I do with my life? When you show up at the foundation, you'll find something to do with your life.
True.
Karibu sana. Tumewakaribisha pale Swahilipot Hub Foundation. From us to you, we are saying adios.
Yes.
We're done?
Tumemaliza, tumekafunga. Jumatatu ni siku kwa mapenzi ya Mungu.
Yeah. Kwa mapenzi ya Mungu. And wishing you guys a happy holidays and a merry, merry Christmas for those people who are traveling and for those people who might not be here next week. To now wish. So next week ni Christmas.
Happy Christmas and Happy New Year kwa
Happy New Year.
And Happy New Year.
ujumla.
Yeah.
So happy ni Merry Christmas.
Merry Christmas.
Sasa hii special kwako.
Oh, that's to me.
Oh.
Yes, Merry Christmas and Happy New Year.
Au sio?
Yeah.
Maanake najua kabisa
Lakini mbona Happy New Year inatokea hivi? Ya Christmas tumeitwa vizuri.
Imagine.
hata kwa kazi.
Happy New Year naitwa hivi na.
We represent the music, the great vibe.
Swahilipot FM 91.7.